Tunaendelea kuzungumza mengi ambayo tuko nayo, lakini kubwa ni kuhusiana na mchezo wa leo hapo baadaye. Young Africans inaingia dimbani dhidi ya Mbeya City. Na kikawaida tunafahamu kwamba Mbeya City waga inakamiaga sana timu kubwa, Simba, Yanga. Yani lazima watakuwa wanawapa tabu fulani hivi. Mchezo wa leo Mbeya City utakuwa ni mchezo wa aina gani? Au wana silaha nzito za kuweza kuwadhibiti Yanga?
No, hawana silaha za kuwakabili, za kuwadhibiti Young Africans, ila wana silaha za kuweza kushindana na Young Africans.
Okay.
Unajua tunaposema silaha ya kumdhibiti mpinzani, yani maana yake wewe una uwezo wa kwenda kummaliza moja kwa moja. Kwamba una silaha ambayo mpinzani hafurukuti kwenye hiyo silaha. Sasa silaha kwenye mpira wa miguu ni quality ya wachezaji. Sasa Yanga ina quality nzuri kuliko Mbeya City. Na kwenye quality ya Young Africans tu walionayo inatosha kwenda kuiangamiza Mbeya City.
Mbeya City.
Kwa maana mchezaji mmoja mmoja. Lakini Mbeya City wao sasa hawana quality kama Young Africans, lakini wana uwezo wa kwenda kushindana vizuri na Yanga. Kwamba wana uwezo wa kwenda uwanjani na wakajitoa kwa 100% wakaenda kushindana na Young Africans. Yaani kama kila mchezaji wa Mbeya City ataperform kwa walau 80% ya uwezo wake, atakuwa na uwezo wa kuifanya Young Africans istruggle kupata matokeo mbele ya Mbeya City. Na Mbeya City kwa miaka mingi inavyokuwa pale Sokoine Mbeya, imekuwa ikitoa game tough sana kwenye hizi timu kubwa. Msimu ambao anashuka daraja, Azam FC alikufa pale, Simba alikufa pale, nakumbuka eh. Yanga mwenyewe alishinda mechi moja Dar es Salaam, mechi ya pale nakumbuka alitoa sare 1-1.
Ilikuwa 1-1.
Manake ni timu ambayo inajua kucheza dhidi ya hizi timu kubwa, na ni timu ambayo ina wachezaji ambao ni hawa ni Tanzania boys hawa. Yaani tunajua wachezaji wetu wa Kitanzania. Yaani sometimes wakiwa wanacheza dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga, yani wanakuwa wachezaji, wanakuwa wapya. Wanakuja wanakupa kitu cha tofauti na kile ambacho unakiona kwenye game zote zilizopita.
Nyingine.
Yes, kwa hiyo ni mechi ambayo ni ngumu kwa Young Africans, lakini quality ya Young Africans ina uwezo wa kuwabeba kwenye mchezo na wakapata matokeo ambayo ni mazuri despite kwamba wanacheza wako ugenini. Nimemsikia jana kocha Romain Folz anasema anakuja kucheza mechi ngumu, lakini quality yake anaiamini. Ni kweli anaiamini quality yake, lakini lazima pia ajue kwamba ile ni Sokoine.
Mbeya.
Pale ni Sokoine Mbeya, sehemu ambayo Mbeya City wanapaamini kuliko sehemu nyingine yoyote. Yaani unajua Mbeya City huwa mara nyingi ukicheza na Prison wanawaambia, yaani Sokoine sio ya Prison. Sokoine ni ya kwetu Mbeya City. Na ndio maana wakiwa pale mara nyingi wanakuwa na confidence ya hali ya juu sana. Kwa hiyo tusubiri tuone game itakuwaje, lakini sitegemei kuona game nyepesi baina ya Young Africans dhidi ya Mbeya City.
Okay. Lakini pia tumezungumza na afisa habari wa Mbeya City Gwamanka Mwankota, na yeye alikuwa na haya ya kuzungumza. Tarejea hapa.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametujalia afya na uimara. Tunaelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Young Africans Yanga. Nikianza kuzungumzia maandalizi kiujumla yako vizuri na kila jambo linakwenda sawa kabisa, tayari kwa mchezo huu, na kama tulivyotangaza viingilio. Kwa hiyo hii imelenga kuwafikishia karibu mashabiki wote wa kandanda huduma ya tiketi ambazo zitawezesha wao kuingia uwanjani. Kuhusiana na kikosi chetu kama mwalimu alivyozungumza, lakini kiujumla tu kwamba hatuna majeruhi hata mmoja, tuko vizuri na tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Mchezo ambao kwetu sisi ni muhimu, tunahitaji pointi tatu muhimu kwa ajili ya kutuweka vizuri kwenye msimamo wa ligi ya soka Tanzania bara. Tunataka pointi tatu hizi muhimu bila kumuonea mtu haya. Tunataka pointi tatu muhimu bila kumuonea mtu haya, na nani yuko mbele yetu si hatujui, hatujali. Tunahitaji pointi tatu muhimu. Tumejipanga vizuri ili tuweze kupata pointi tatu muhimu, na siku zote nasema kwamba huwa tunatembea na ile mobile ambayo mobile slaughter, yani machinjio yanayotembea. Na tumefanya kazi huko nje, tumerudi nyumbani, tumeikita nyumbani safari hii
Nje wapi kaka mmeyatumia?
kwa raha Tanzania au ndio kusema wapi?
Chamazi hamkwenda.
Chamazi tumeenda football.
Machinjio mliyasahau. Ah, football.
Naam. Kwa hiyo tumerudi nyumbani, tumekuja kukita mashine yetu hii, na uwanja huu unakwenda kumfundisha mtu ujana wake afanye nini ili uzeeni amue kuchagua acheze gofu ama draft. Kwa hiyo kesho tuna kazi ya kutoa elimu. Elimu yetu hii tunaenda kuitoa sio kwa Kwa vijana tu, hata kwa wazee kama wanaokuja, mimi naomba waje kwa wingi. Kesho tucheze mpira mzuri na tupate matokeo mazuri sisi, kwa sababu tumejipanga vizuri. Hatuna hofu na mtu yoyote kwa sababu wote tuko daraja moja. Ili umri tu ambao tumezidiana, huko kazaliwa mwaka 48, 38 huko, lakini mwingine kazaliwa 2000 na hiyo. Lakini yote hii tunacheza ligi ya soka Tanzania bara. Kesho tunataka pointi 3 muhimu kwenye dimba la Sokoine. Tunacheza ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo iko kwenye ligi 5 bora barani Afrika. Ya mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Tulicheza mchezo wa kwanza tukashinda dhidi ya Fountain Gate, tukacheza mchezo na Azam, tukapoteza goli 2. Tumejifunza ama tumeona nini makosa yetu, tayari mwalimu amefanyia kazi kwenye pitch na tumeona nini uimara wetu, mwalimu ameuboresha. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye mchezo na Yanga, tafsiri yake tumepunguza changamoto, tumeboresha uimara wetu.
Huyo ni afisa habari wa Mbeya City Gwamaka Mwankota ambaye kazungumza, lakini kubwa ambalo mimi nimelipenda ni kwamba confidence ambayo anayo kwamba lazima tunaondoka na alama 3.
Okay.
Yaani muda mwingine inabidi mtu ujiamini eh?
Ajiamini tu, hata kama unaamini hakiwezi kutokea, wewe jiamini.
Yaani amini kwamba naweza.
Weka imani kwenye imani.
Alafu nenda fanya kweli.
Unapokuwa kwenye uwanja wako wa nyumbani, lazima utengeneze mazingira mgeni atikisike, yaani mgeni apate hofu, anaingia kwenye jehanamu ya football.
Unatoboa.
Nikupe mfano mzuri, timu za Uturuki, Fenerbahce, Galatasaray ambao siku ya leo anacheza na Liverpool kwenye mchezo wa Champions League. Nategemea kuona Liverpool akihangaika kwa sababu ule uwanja ni mgumu, katika viwanja vigumu Ulaya ni mgumu kwa sababu ya atmosphere ya mashabiki. Kwa hiyo afisa habari wa Mbeya City hapa nadhani yuko sahihi kuweka hayo mazingira namna hiyo, kwa sababu ni uwanja ambao ni mgumu. Kwa tukizungumza hapa namna ambavyo vikosi vikubwa vikiingia hapo Sokoine vinapata wakati mgumu kupata ushindi. Kuna mechi ambayo ya mwisho nadhani Yanga kucheza Sokoine alitoka 3-3 na Mbeya City. Yeah, 3-3 na Mbeya City. Kwa hiyo ni uwanja ambao umebeba historia kubwa ya wanambeya kiujumla, ukiachana na kwamba ni swala la mpira, lakini wanambeya wanaufahamu uwanja huo kama ni uwanja ambao unawapa matumaini makubwa. Lakini bado haiondoi ukweli ya kwamba Dar es Salaam Young Africans ni kizingiti kikubwa sana cha Mbeya City siku ya leo kupata hizo alama tatu za ushindi kwa sababu ya utofauti wa ubora uliopo baina ya vikosi viwili. Lakini zipo talent katika timu ya Mbeya City ambazo wanambeya wenyewe wanajivunia kuwa nayo. Kuna kipaji kinaitwa Willy Mwani, kama jina lake silikosea vizuri, ambaye wanaamini ni mchezaji ambaye anaweza akawapa vitu vikubwa sana siku ya leo. Sio mbaya, kwa sababu tunahitaji pia hata hizi timu za madaraja ya katikati au madaraja ya chini ziwe na majina au wachezaji ambao wanaweza wakiingia nao uwanjani wanahesabu angalau 20% au 30% za kupata chochote kitu dhidi ya kikosi kikubwa. Lakini nikumbushe tu ya kwamba Yanga katika michezo mitatu tu ya mwisho hapa amepata magoli 7 na hajafungwa goli hata moja. Kwa hiyo wakati Mbeya City wanaweza kuwa na wachezaji wawili ama watatu ambao watakuwa na usumbufu siku ya leo, watambue kwamba wanakutana na timu ambayo imepata clean sheet kwenye mechi tatu na timu ambayo inafunga mabao mengi, mabao 7 kwenye mechi tatu, maana yake ni wastani wa mabao 3 kila mechi.
Yes.
Sasa imagine katika mechi ambazo Romain Folz amekaa nazo Yanga, mechi takriban 9 hadi 10, timu imefunga zaidi ya magoli 15 na imefungwa magoli pungufu ya 5. Hii ni timu ambayo ikiingia uwanjani, cha kwanza wachezaji, benchi la ufundi, viongozi hadi mashabiki wanajua wana matokeo ya aina hiyo moja akilini mwao kwenda kushinda.
Moja.
Lakini katika mazingira namna hiyo ndipo timu kubwa huwa zinapata fedheha na aibu. So unaingia na matokeo yako, lakini sasa ile timu kama Mbeya City ambayo ina historia kubwa na soka la Tanzania inataka kuendeleza heshima yake, wanakuvurugia hiyo sherehe yako, wanakuondoa kwenye huo uhalisia uliokuwa umejiwekea ambao sio wa kweli, kwa sababu umetengeneza picha Wanakutoa kwenye reli kidogo pap, wanakupiga goli moja, alafu wanakuacha uhangaike.
Yeah. Wanakutoa kwenye reli kidogo pop. Yeah.
Unaweza ukahangaika au ukajaribu ukajaribu ukasawazisha pengine ukaongeza la pili, lakini mwisho wa siku ile picha ambayo umeingia nayo kwenye huo mchezo inakuwa imefutwa na wanakuwa wamekukaribisha katika uwanja wao vizuri kabisa kwa matokeo ambayo haukutarajia. Kwa hiyo leo nategemea Malale 50 arudie kile ambacho alikifanya Francis Baraza kwenye mechi iliyopita, ambayo hata hivyo Baraza na Pamba yake walifungwa magoli 3-0, lakini mchezo tangu unaanza mpaka unamalizika, ambao tulitazama mpira vizuri, tulisema kwamba Pamba Jiji walicheza vizuri kwa maana kwa level yao na ambayo walikuwa wanafanya uwanjani ilikuwa ni tofauti, lakini waliyafanya kwa usahihi. Kwa hiyo leo Malale 50 na timu yake wafanye vitu vikubwa na vizuri, hata kama ni viko juu ya uwezo wao, lakini ndio vitu ambavyo vitawafanya wakaribia angalau kupata chochote kitu dhidi Dar es Salaam Young Africans. Lakini Kwa mashabiki wa Yanga sasa najua wanakuwa wanatamani kuona timu yao ikicheza vizuri na kupata ushindi. Kwa siku ya leo wasitamani kupata mchezo mzuri, ila kwa siku ya leo wategemea kupata ushindi, kwa sababu uhakika pekee ambao Yanga watakupa sasa hivi ni kupata alama tatu za ushindi, lakini sio mchezo mzuri. Kwa maana katika kutocheza mchezo mzuri, Mbeya City wanaweza kutumia advantage wao kucheza vizuri na wakapata angalau alama moja dhidi ya Yanga.
Okay, Alex, Yanga wanaenda Sokoine. Tunafahamu kwamba ule uwanja waga unakuwaga ni uwanja mgumu sana. Yaani pale ni kama vile machinjioni kwa hizi timu kubwa kubwa. Unaiona sare zaidi katika mchezo wa leo?
No, leo hakuna sare. Kuna mtu tu atalia, either Yanga alie au Tanzania au Mbeya City alie.
Ila mmoja atalia.
Lazima kuna mmoja atalia leo. Hakuna sare pale.
Okay.
Lazima mmoja alie. Either ni Yanga alie au Mbeya City alie.
Mbeya City.
Lakini possibility ya Mbeya City kulia ndo kubwa zaidi kuliko possibility ya Yanga kulia. Kwa nini nasema possibility ya Mbeya City kulia ni kubwa kuliko Young Africans kulia? Unajua kwanza Yanga kuna ile hali walionayo msimu huu kwamba timu haichezi vizuri lakini matokeo yanapatikana. Kwa hiyo watajitahidi zaidi kupata pia zaidi matokeo kuliko hiyo kucheza vizuri kwenyewe. Na huu ni uwanja ambao pia Yanga wanajua ugumu wake. Kwa hiyo wanaenda kwenye huu uwanja wakiwa wanajua kabisa kwamba ni moja ya viwanja vigumu ambavyo tumewahi kucheza kwenye siku za hivi karibuni. Kwa hiyo wapo wachezaji wa Yanga ambao wameenda kucheza Sokoine dhidi ya Prison, lakini hawajaenda kucheza Sokoine dhidi ya Mbeya City. Kwa mfano akina Pacome, akina Max hao walikuja tayari Mbeya City ikiwa imeshashuka. So ndo wanaikutana nao kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wao wa nyumbani. Bila shaka uwanja utajaa sana pale. Kwa hiyo watajua tu ile atmosphere ni ishara kutosha kwamba ambacho anaenda kukutana nacho uwanjani ni kitu kigumu. Lakini bado hiyo haiondoi ugumu ambao ataenda kukutana nao ndani ya uwanja, kwamba kila mtu lazima atakuwa amejipanga vizuri na matokeo yatapatikana vizuri. Kwa ubora wa Young Africans kwa mchezaji mmoja mmoja, naamini kwamba wana uwezo wa kwenda kupata matokeo ambayo ni mazuri bila kujali kwamba watakutana na ugumu kiasi gani. Unajua wachezaji kama kina Pacome, kina Max Nzengeli, kina Mudathiri Yahaya, kina Duke Abuya na aina fulani ya wachezaji ambao mwalimu anaweza asiwe bora sana kimbinu, lakini wao wakasaidia timu ikapata matokeo ambayo ni mazuri. On which hiyo ndio raha ya kuwa na wachezaji wengi bora kwenye timu, kwamba sometimes sio lazima umtegemee tu mwalimu, kwa sababu mwalimu kuna muda anazidiwa, na kuzidiwa kwa mwalimu kimbinu haitakuwa mara ya kwanza kwa kocha wa Yanga tu kuzidiwa. Wapo makocha wengi wamewahi kuzidiwa kimbinu na ni makocha wakubwa tu, lakini quality ya wachezaji waliopo ndani ya timu yake wakamsaidia kumpa option ya kimbinu, lakini pia wakamsaidia kumpa option ya namna ya kupata matokeo. Kwamba mechi ni ngumu ndio umezidiwa kimbinu, lakini mimi mchezaji mmoja naweza kuamua jambo na matokeo tukayapata vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba kwa quality ya Young Africans wanaweza kwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Mbeya City. Labda sasa itokee waingie kwenye mchezo wacheze na Mbeya City kama vile ni timu ambayo, yani wacheze na Mbeya City kama timu ya kawaida tu ambayo imetoka championship ikaja ligi kuu. Kama watacheza na Mbeya City kwa kuwadharau, kuona kama ni timu ya kawaida tunaweza kuiadhibu, wanaweza wakajikuta kweli wakapoteza mchezo.
Nakumbuka msimu jana Young Africans ilifanyiwa surprise pale Chamazi. Ilikuwa ni Tabora United, eh?
Tabora United.
Wakajikuta wanakula 3-1.
3-1.
Yaani ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa Yanga.
Hatari hiyo.
Na Wanambea wametoa rai kwa timu yao ya Mbeya City.
Okay.
Yaani wasikubali leo kudhalilishwa na Dar es Salaam Young Africans kwa namna yoyote.
Nyumbani kwao.
Tena wamewakumbusha warudie kile ambacho Ihefu waliwahi kukifanya kwa Dar es Salaam Young Africans, na tunatambua kwamba Ihefu ni timu kutoka Mbarali
Mbarali nje kidogo ya jiji la Mbeya.
Kwa hiyo wanatamani sana kuona kile ambacho Ihefu alikifanya kwa Yanga kijirudie kwa Mbeya. Na inawezekana, ni swala tu la Mbeya City kutorudia makosa yao ya mchezo uliopita ambao walifunga magoli 2-0 dhidi ya Azam. Walikosa nafasi za wazi ambazo kama wangeweza kuzitumbukiza wavuni, manake wangewapa Azam mtihani mgumu zaidi wa kutafuta magoli mengi ili waweze kupata ushindi, lakini kwa sababu tu ya ubora mdogo ama ubora hafifu ama ilikuwa ni siku mbaya kazini kwao, siku unaweza kusema hivyo, haikuwatosha wao kupata hayo mabao. Lakini siku ya leo ni nafasi nyingine tena kurekebisha kile ambacho walikikosea, na inaamini katika kurekebisha hayo makosa yao ya kutumia nafasi kwa ubora mkubwa, wanaweza wakapata kitu cha kujitetea dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu uhalisia uliopo, Yanga ni gorofa la Ni jengo lenye ghorofa 30 dhidi ya jengo lenye ghorofa moja tu la Mbeya City. Kwa maana yake ukitazama juu unaona kabisa hao ni watu ambao siwezi kupambana nao. Lakini Mbeya City wanapaswa waingie kwenye mchezo huu wasishindane na Yanga, bali washindane na Mbeya City iliyopita. Unaelewa vizuri? Mbeya City iliyopita ilikuwa ina rate ndogo, yani mmaliza mechi kwenye swala la kutengeneza nafasi walikuwa na ubora hafifu, kutumia hizo nafasi ubora hafifu, kujilinda pia ilikuwa ni ubora hafifu. Wapandishe hizo rate sasa kwenye mechi ya leo. Itakuwa ni ngumu nafahamu, lakini kila kitu kinawezekana.
Kinawezekana.
Ya nidhamu, kujituma na kutokata tamaa ndio silaha tatu ambazo Malale Hamsini anaweza akawapa vijana wake siku ya leo, na Mbeya City ikaenjoy na ikapata faraja pia wakati mwingine, kwa sababu amerejea kwenye ligi baada ya kipindi kirefu kidogo. Walianza vizuri wakapata ushindi, mechi iliyofuata wakapoteza, lakini hii sasa ni mechi nyingine ya kujiuliza ili kuweza kuwa na mwanzo mzuri, kwa sababu ukiwa na mwanzo mzuri kwenye ligi, miezi inayofuatia unaweza ukaji maintain mwenyewe, utajua unakaa katika nafasi gani. Lakini kupoteza mechi za mwanzo kuanzia hii Septemba, Oktoba kuja kufika Disemba, upo katika nafasi ambazo hazieleweki. Januari mpaka kufika Aprili hapo utahangaika na mwisho wa siku utashuka tena daraja. Kwa hiyo ni nafasi nzuri zaidi kwa Mbeya City kupata alama tatu kwenye mechi za mwanzoni kuliko katikati ama mwishoni mwa ligi.
Hebu tuangalie mbinu za hawa makocha wawili. Nazungumzia Romain Folz pamoja na nani 50?
Kocha Mbeya City Malale Hamsini Care.
Malale 50.
Malale 50. Jina fulani vila hela hela. Sawa. Tuangalie mbinu za hawa makocha labda. Unaona labda mbinu zikiwa zikizidiana kwa mmoja ama nyingine au quality inamua zaidi?
Nikianza na Romain Folz ambaye leo atakuwa ni mwalimu wa Malale 50 bila shaka, kwa sababu ndio uhalisia ulivyo. Mtu ambaye amezunguka katika mataifa mbalimbali hapa barani Afrika akiwa na uzoefu pia na soka la Kiafrika kwa kiasi kikubwa na elimu pia ni ya juu. Huyo mtu anaweza kuwa na daraja la juu kuliko kocha mwenyeji wa siku ya leo ambaye ni Malale 50. Ambacho kitawatofautisha ni ile utashi tu wa kuamua ni kitu gani akifanya sasa hivi nje ya elimu aliyokuwa nayo ama uzoefu aliokuwa nao. Lakini kwa kuzingatia elimu na uzoefu, Romain Folz leo atakuwa yupo juu. Roman ameingia katika mchezo wa leo akiwa na silaha yake ni moja, kwamba huwezi kumtabiri. Yaani ni ngumu sana kutabiri kikosi gani ambacho ataingia nacho Romain Folz siku ya leo. Ni ngumu kutabiri ni mbinu gani ambayo ataitumia kukumaliza, ingawa kwenye mechi zake zote mbinu zake zinaonekana. Anaweza akakuua kwa kupiga pasi nyingi katikati mwa uwanja, anaweza kukumaliza kwa kuwa na mikimbio mingi pembeni, anaweza akakumaliza pia kwa kupiga pasi ndefu na mashambulizi yakawa ni ya haraka. Lakini kutabiri sasa kikosi gani ambacho kitaingia cha Romain Folz leo ndio mtihani mgumu ambao Malale 50 na benchi lake la ufundi watapata wakati mgumu sana kutabiri hicho kitu. Lakini hata kama ni ngumu kumtabiri, wachezaji ni wale wale. Pacome, Prince Dube, Dickson Job, Max Nzengeli, hakuna tofauti kubwa sana.
Max.
Labda ambacho kitaonekana ni tofauti ni hawa wachezaji wenye ubora kucheza chini ya kiwango. Kwa maana namba moja ambaye naamini leo atakuwa ni msaada kwa Yanga ni Max Nzengeli. Mchezaji ambaye anaweza kujitoa kwa kiasi kikubwa hata kama nafasi ambayo anacheza ni ngumu kiasi gani, kwa sababu kwa height yake ambacho anapata hasara ni kwamba anakuwa hana zile nguvu za kupambana na tuseme ni viungo wenye miili mikubwa ama timu ndogo. Mwanzo ulianza kuzungumzia masuala ya kukamia. Kwa nini unasema watu waga timu ndogo zinakamia timu kubwa? Sio kwamba huwa zinakamia, bali zinafahamu hazina uwezo mkubwa kiufundi kuchuana na vikosi vikubwa, kwa hiyo zinajituma, tunasema zinatumia nguvu nyingi, ziko very physical, yani katika matokeo ya kiulinzi wanakuja kwa nguvu kwenda kushambulia, wanapambana na weke wako kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo mtu kama Max Nzengeli siku ya leo inaweza kawa akaonekana yuko chini ya kiwango kwa sababu Mbeya City watatumia nguvu zaidi ya vile ambavyo Max Nzengeli anaweza akatumia hizo nguvu kupambana uwanjani. Lakini kwenye swala la kiufundi Max ni mchezaji bora kuliko wachezaji wote waliopo pale Mbeya City. Kwa hiyo mchezaji ambaye anaweza akawasaidia Yanga siku ya leo. Lakini nyota mwingine ambaye katika mechi za hivi karibuni ni kama alikuwa anaanzia benchi na akicheza anacheza dakika chache, lakini impact yake ni kubwa, ni Pacome Zouzoua, na anaweza kuwa ni silaha kubwa siku ya leo. Kwa hiyo hawa wachezaji wawili, vyovyote ambavyo Romain Folz atapanga kikosi chake, hawa ni wachezaji ambao wataibeba Yanga kwa kiasi kikubwa. Kwa nini hawa ni wachezaji ambao wataibeba Yanga kwa kiasi kikubwa? Katika mbinu za Romain Folz, iwe ni kushambulia kwa kasi ama kushambulia kwa soka la pasi fupi fupi kuanzia nyuma, hawa ni wachezaji ambao wana uwezo kukaa na mpira zaidi ya sekunde 5, kwa maana kutengeneza mianya kwa wenzao pia kupita na kuweza kuwapenyezea pasi. Lakini hao ni wachezaji ambao wana kasi pale timu inapohitaji kukimbia kwa haraka kwenda kulifuata lango la timu pinzani. Kwa hiyo watakuwa na msaada mkubwa sana kwa hii Yanga ambayo inaonekana haichezi vizuri Na hii Yanga ambayo inaonekana Romain Folz anahangaika hangaika, hawa wachezaji ambao watambeba na kumsogeza karibu zaidi na kutimiza mipango yake ya kuifanya Yanga kuwa na vikosi angalau vitatu ama viwili ambavyo ni imara. Kwa hiyo kwa siku ya leo Malale 50 atapata darasa la hali ya juu. Lakini asili ya tabia ya makocha wa Kitanzania huwa ni ipi? Cha kwanza, wanaamini katika rasilimali walizokuwa nazo. Hawana viongozi ama timu ambazo zinaweza zikawahakikishia kupata wachezaji wenye ubora mkubwa, lakini wanaamini katika nafasi waliopewa wanaweza kufanya kitu chochote. Kwa maana katika hizi timu za madaraja ya kati ama ya chini, watu muhimu zaidi ni makocha kuliko wachezaji. Ndio kitu ambacho kinachoonekana. Kwa maana yake wachezaji watakapoweza kukaa vizuri na hawa makocha, ni daraja la wao kusogea na kwenda katika timu kubwa, na ndio maana wakicheza na hivi vikosi vikubwa inaonekana ni kama wanakamia. Wanatafuta soko kama wachezaji, lakini pia wanatafuta kujiimarisha vizuri dhidi ya vikosi vikubwa. Kwa hiyo kocha anakuwa ndiye mtu muhimu zaidi. Kwa hiyo leo ambacho kitampa faida Malale 50 ni kuamini wachezaji fulani ambao anajua kabisa huyu atamsumbua maybe Bakari Nondo Mwamnyeto kama ataanzishwa, huyu atamsumbua Israel Patrick Mwenda, huyu atakuwa ni kizingiti kwa Azizi Andambwile kutokuwa na utulivu katikati mwa uwanja. Kwa hiyo mwenyewe atakapochagua kikosi chake ndivyo ambavyo itakapompa faida. Mbinu zinaweza zisiwe na hatari sana, lakini squad selection ndio kitu muhimu sana kwa Malale 50 siku ya leo.
Umesema umemtaja Bakari Nondo Mwamnyeto, nikakumbuka kipindi ambacho alichokuwa amekaa benchi muda mrefu, na nikaamini kwamba kweli ujio wa kocha mpya unaweza ukawa ni msaada kwa players wengine ambao walikuwa wamekaa benchi muda mrefu.
Yeah. Yeah. Sure.
Bakari hatukumwona muda mrefu sana, lakini Folz kamwamini, kampa nafasi na anafanya kama kawaida.
Unajua Bakari Nondo sio mchezaji, sio center back mbaya ila tu alishindwa kuendana na ile kasi ya Young Africans kwa wakati ule chini ya makocha ambao wamepita kwenye siku za hivi karibuni. Kama ukimfuatilia vizuri Romain Folz, sio mwalimu ambaye anapenda timu yake ipige pasi nyingi sana ikiwa nyuma. Ila nyuma mnatakiwa kukaa na kumkisha mnapigana pasi mbili tatu, mnatoa mpira mnapeleka mbele. Sasa kwa aina hiyo ya uchezaji lazima Bakari Nondo Mwamnyeto umtumie.
Okay.
Na huwezi kuona madhaifu yake hata kidogo, na utamtumia tu kwa sababu ni mtu ambaye mkiwa direct zaidi anaweza kucheza vizuri. Lakini inavyohitajika sasa muwe mnapiga pasi nyingi labda 5, 6, 7 nyuma wenyewe, mpasiane wenyewe, msogee ili mienye ipatikane ya kupeleka mpira mbele. Hapo ndo unaweza ukamkataa Bakari Nondo Mwamnyeto. Na ndio maana Miguel Gamondi alianza kumtoa kwenye kikosi cha kwanza. Kwanza alianza Nabi wakati ule mwishoni mwishoni. Baada ya kuanza kumuingiza Baka kwenye timu, alianza kumweka pembeni, Gamondi akaja akamweka pembeni, Sidramovic akaja akamweka pembeni, akaja Hamdi Miloud akamweka pembeni.
Sidramovic
Hawa ni makocha wanne ambao wameifundisha Yanga kwa vipindi tofauti tofauti.
tofauti.
Lakini mwalimu huyu kwa nini kamtumia? Sio mwalimu ambaye anapenda timu yake ipige pasi nyingi sana kwenye eneo la nyuma. Kwa hiyo unakuta sasa wanaweza kapasi labda pasi mbili tatu, labda Diarra kwa Bakari, labda Bakari labda mbele kwa kina Duke Abuya, tayari mpira unatembea. Hakuna ni kwamba labda mpinzani kajaza wachezaji wengi mbele, tuanze kupasiana sisi wenyewe kwa wenyewe, tupasiane hata pasi 5, 6, 7.
Mtafute mtafute hiyo.
Sio kocha wa hivyo. Kwa hiyo ukiwa sio kocha ambao unapenda aina hiyo ya mpira, kwa hiyo Bakari huwezi kuona madhaifu yake. Kwa sababu madhaifu ya Bakari sio kwenye hate kwamba labda sio mzuri kwenye mipira ya juu, sio kwenye kufanya marking kwamba labda sio mzuri kwenye kufanya marking. Hapana. Shida yake ni hapo kwenye kuchezea huo mpira sasa, kwenye kupasiana pasiana hiyo mpira ndio changamoto yake. Kwamba sio mtu mwepesi sana kufuata mpira, lakini pia sio mtu mzuri sana kwenye kupigana pasi za hapa na pale.
Okay.
Kwa hiyo sasa hiyo ni changamoto yake ambayo inasababisha makocha ambao wanapiga sana pasi, wanapenda pasi nyingi kutokea nyuma wasiweze kumtumia sana. Lakini kwa Romain Folz, namna ambavyo timu yake inacheza, timu yake inafanya build up, ni rahisi tu kumtumia Bakari Nondo Mwamnyeto na timu ikaonekana na akacheza vizuri kwenye kiwango kizuri.
Kizuri.
Sasa leo tumeona game iliyopita alirudisha ile partnership ya Job na Nondo. Na unajua wakichezaga pamoja watu wawili, Job anakuwa beki wa kati upande wa kushoto, halafu Nondo anakuwa beki wa kati upande wa kulia. Lakini angalia tofauti nyingine kwamba akicheza na Baka, Job ndo anacheza beki wa kati upande wa kulia, alafu yule anacheza beki wa kati upande wa kushoto.
Wa kushoto.
Hii ni kwa sababu ya timing pia ya mchezaji. Job anaonekana yeye kuwa fiti kote, yani ukimweka upande wa kulia anaweza kucheza vizuri, upande wa kushoto anaweza kucheza vizuri.
Vizuri.
Kwa maana miguu yake yote inaweza kufanya kazi kwenye pande zote. Ana uwezo wa kupata timing nzuri kwenye pande zote.
Kitu ambacho kwa Job na Baka kwa Baka na Bakari Nondo wao sasa, yani Nondo ili acheze vizuri lazima umweke upande wa kulia. Unajua sasa sometimes pia yeye namna ya ni ngumu kumtengeneza combination yeye na Baka, kwa sababu Baka sio, ujue Baka sio center back mwenye discipline sana ya kumjali mpinzani eh. Kwamba kutazama kwanza nini kiko nyuma, yani kwamba huko nyuma nani yupo, afu mimi ni ili na mimi ninatakiwa kusimama wapi. Yani aina fulani ya mabeki ambao tunasema ni risk taker. Yani yeye akiona kuna nafasi ya kwenda mbele ataenda mbele. Yani huwa hajali kwamba yani huku nyuma nani yupo. Yeye akiona tu kuna gap la yeye kwenda mbele atasogea kwenda mbele. Sasa ukiwa beki wakati hutakiwi kuwa na tabia za aina hiyo, kwamba kuna muda lazima ujiwekee limitation kwamba hapa kutokana na jinsi tulivyojipanga hapa weakness za Nondo ziko hivi na hivi na hivi, mimi niko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kwa mazingira jinsi yalivyo, mimi ndo na uwezo labda wa kucheza wa kuwa beki wa mwisho, yani kuamua kwenye yale matukio ya mwisho. Kwa hata kama nasogea mbele, lakini lazima nihakikishe kwamba mimi lazima nihakikishe kwamba sisogei mbele zaidi kuliko mabeki wengine wote.
Wote.
Lazima nijipe balance ili hata kule ikipigwa counter attack niwe na uwezo wa kuzuia. Sasa yeye sio mtu wa hivyo yani, kwamba yeye akiamua kusogea, akiona space kuna gap atasogea, atasogea tena mbele. Sasa Jobu yeye ana tabia ya kumsoma mpinzani, kuanzia mpinzani ambaye anakabana naye, lakini pia wale walinzi wenzake ambao anacheza nao. Ndio maana ukifuatilia vizuri mechi ya Yanga, mechi nyingi kwenye matukio ya mwisho ndo anaonekana, kwa sababu ana hivyo vi attribute vidogo vidogo ambavyo vinamsaidia kwamba anaweza kumwangalia, sasa hivi Jobu kasogea na sasa Baka kasogea mbele, hebu mimi nijisogeze, nijitouch nyuma kidogo, ili kitokea cha kutokea kule tu naweza kudefense vizuri. Sasa ukimchezesha Job, ukimchezesha Baka na Mwamnyeto kwa pamoja, sasa hapo ndo unaweza ukatengeneza bomu ambalo linaweza kulipukia muda wowote.
Mwamnyeto.
Kwa sababu kwanza wote kwenye spidi sio wazuri sana kwenye spidi, lakini pia kwenye ile timing tu ya namna ya kumkaba mpinzani huwa wanapataga shida sana, tofauti na Job. Kwa hiyo inawezekana mwalimu akamtumia kwenye mchezo wa leo ni yeye kwa namna ambavyo atakuwa ameitazama Mbeya City, lakini pia sitoshangaa kuendelea kumuona Baka pia anaendelea kukaa bench, alafu Mwamnyeto akacheza na Job. Wala hito nishangaza kwa sababu ukicheza na timu kama hizi ambazo zinashambulia sana direct. Unajua Malale 50 ni kocha fulani ambaye ana uwezo wa kupossess mpira lakini ana uwezo wa kucheza direct. Itategemea na timu gani anayo. Wakati huko Ruvu Shooting alikuwa anamiliki sana mpira kabla hajaondoka. Yakawa JKT alianza kumiliki mpira sana kabla hajaondoka. Sasa hivi unamuona yuko na Mbeya City. Ni mwalimu fulani ambaye kwenye mechi za dhidi ya Yanga automatically ataenda kukaa nyuma ya mpira, ila atashambulia kwa mipira mirefu.
Mirefu.
Sasa kwa kocha ambaye anapenda kujihami asipoteze sana, asifungwe bao kama Romain Folz, lazima atakuwa na beki mwenye kimo kirefu nyuma. Kwa hiyo unaweza ukashangaa leo Bakari Nondo tukamuona tena kwenye sheet akienda kucheza.
Okay, sawa. Lakini tutarejea hapa, lakini pia tutaangalia kuhusiana na mchezo mwingine ambapo Singida Black Stars wao wataingia dimbani dhidi ya Mashujaa. Lakini kesho Namungo dhidi ya Simba, lakini pia Azam nao watashuka dimbani.